Moja kwa moja tuko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Hili ni jiji la Mbeya, the Green City wenyewe wanawaita hivyo wenyeji wa mji huu. Mbeya City FC wanaingia tena katika rekodi na historia nyingine. Hili ni tamasha kubwa la aina yake, ikiwa ni utambulisho wa wachezaji wapya na uzinduzi wa jezi watakazozitumia 2025 2026. Pamoja na mambo mengine, tumeshuhudia burudani za aina mbalimbali, mashabiki wakiwa wamefurika kwa wingi, na huu ndio utamaduni wa Mbeya City. Bila Malale 50 Kea mlinda mlango, huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania. Timu ndio zinatoka kule ndani hivi sasa, na kama ambavyo nimekufahamisha, timu hizi mbili zikikutana zinakuwa na upinzani wa kutosha, na tunachotaraji kuona sasa ni moja kati ya burudani safi. Kila kitu kimekwenda vile tunavyotarajia. Azam FC wageni wakianza kusalimiana na wenyeji wao Mbeya City FC, na hapa ndipo ambapo tunataraji kukiona kile ambacho wachambuzi wetu walikuwa wakikuhadithia kulingana na namna na maingizo ama ubora wa wachezaji watakaoonekana hii leo. Makocha wote wana mbinu za kutosha waamuzi wa mchezo huu wa leo, na bila shaka na wao wakiwa wako tayari kabisa kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka. Kikosi ambacho unachokiona cha wenyeji Mbeya City kipo katika hali ambayo ya maboresho, lakini wakitegemea zaidi baadhi ya nyota chipukizi. Hawa ndio manahodha, wachezaji viongozi kwa pande zote mbili. Tayari wamekwisha fanya taratibu zote ambazo mchezo wa kabumbu ama soka ama kandanda vyovyote utakavyoweza kuita, wakati wowote kabumbu inataraji kuanza. Naam, karibu katika pambano ambalo bila shaka linataraji kuwa zuri la vuta ni kuvute kulingana na ushindani wa timu zote mbili, na kama ambavyo historia inavyozitaja timu hizi mbili zinapokutana, kumekuwa na upinzani wa kutosha. Eliud Ambokile kwenye nafasi, Ambokile, refa anasema ni foul. Jason aliona heri ya lawama kuliko fedhea. Eliud Ambokile ni mmoja kati ya washambuliaji wenye nguvu na mwenye matumizi mazuri ya akili kwenye ukingo ule wa mita 18. Aliona hapa ndipo ambapo alistahili, ama akiona uterezi amejiangusha, kavyofanya, anaiweka ndani maridadi kabisa, ajibiwe na kwenda nje. Goal kick. Peleka mpira vizuri, anacheza bado, ndio kipenga kimekwisha pulizwa vizuri. Alikuwa mmoja kati ya washambuliaji machachari akiwa na Geita Gold na kuwashawishi wamiliki wa timu ya Azam FC Nasr Sadun. Tengeneza nafasi ile tena, bado nawekwa mpira na kwenda nje na kwa kona, ni kona. Tuone namna ambavyo nawekwa ndani maridadi, nawekwa tena katika mpira unakuwa ni goal kick. Haya, tolewa mpira nje, kona. Hii ni kona ya tatu kwa Azam. Weka kona juu juu, anakwenda juu, goalkeeper anacheza, anaweka bao Azam FC. Ni uzembe wa mlinda mlango Hashim Yahaya, na Azam FC wanapata nafasi ya kutangulia. Ndio likitafakari na kuona namna ambavyo wanahitaji mabao mengi zaidi. Ni kona ambapo goalkeeper alifanikiwa kwenda kucheza mpira ule, lakini hukukaa katika mikono yake, na hii imekuwa ni nafasi nzuri ya mlinzi mwenye matumizi mazuri ya akili na uharaka na wepesi pia. Hakufanya hajizi zaidi ya kuona nyavu zilipo. Eliud Ambokile poteza nafasi ile. Malale 50 amesimama. Udhaifu katika timu yake unapatikana upande gani? NBC Premier League fanikiwa kutoka mlinda mlango Foba aliliacha lango lake, lakini tayari katika zile harakati mpira wa adhabu unawekwa tena katika nafasi, unafika katika mikono ya Foba, bado hajapata idhini. Papa Kona hafifu, yuko chini Teps Evans, Kitambala na msuli wa kutosha, na inakuwa raha sana anapokutana na mtu mwenye mwili mkubwa kama Kitambala. Kona ya wa Tunisia huyu, adhabu Muksin Malima na Sadio Kano. Malima anacheza mpira ule unamtoka tena kwa mara nyingine goalkeeper Hashim Yahaya. Baraka mara nyingi katika mpira moja kwa moja kwa goalkeeper wake Hashim Yahaya. Na wakati huo huo dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipenga cha mwamuzi Dionis Mwanda kinahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo mojawapo ya vitu tulivyovishuhudia ni kwamba tumeshuhudia kandanda safi, Mbeya City 0 Azam FC 1. Anakwenda kwenye bench na Isa Fofana anaingia hapa. Sasa tunataka tuone namna ambavyo mbinu tofauti tofauti na mbinu mbadala kwa upande wa timu ya Azam, hali kadhalika Mbeya City. Bila shaka goalkeeper Hashim Yahaya wekwa mpira maridadi, anacheza goalkeeper kwenda kapangua. Refali kisema ulipigwa ule mpira kitaalam zaidi na Barakat Hamid alikuwa anapeleka kule pembeni kabisa, ambapo watu wa mpira wamekuwa na maneno maneno mengi, wanasema anakotagia kanga ligi ya mabingwa. Bibu Kiombo anaiweka goalkeeper Isa Fofana. Kingu, Kevin Kingu, Ashraf Kibeku alikwenda akaingiza mguu wake ule, anakwenda kupiga mwenyewe Barakat. Hebu tuone hii. Himid Yahya mara hii umefika katika umiliki wake, tuliza katika gamba lake la kifua. Zidane na iwai ile, lakini rifaul alifika Ibrahim Ame, mojawapo ya watu ambao ukipita mbele yake kwa namna ile basi tegemea kile alichokifanya, na wakati huo anaonyeshwa kadi ya njano zimeongezwa. Zidane alikuwa akijaribu kutaka kumtoka Ibrahim Ame, na kwa kuangalia namna ambavyo ubora wa Zidane anapokuacha katika eneo kama lile, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Basi ni aheri ya kuziba ufa. Chongwa nafasi ile na kwenda ndani ya kamba. Bao la pili ni kama ilikuwa zari vile ya Azam, anajikuta ni mmoja kati, Barakat Himidi ni mmoja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ile ya adhabu. Aliunyanyua ule mpira ukafika katika kichwa cha Tayeb Ben Zitoun, wanakwenda kukumbatiana na hawa wote wametoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule Sudan, na bila shaka wanafahamiana kwa utaratibu huu, namna ambavyo Tayeb alivyomuona Barakat Hamid amekaa vipi katika gozi lile la ng'ombe. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90 za mchezo huu wa Mbeya City Day. Ni mchezo mzuri, ni kipimo tosha, kinaweza kikawasaidia walimu wa timu zote mbili, lakini pia kocha Ibenge kwa upande wa Azam. Bila shaka kila mmoja atakuwa ameweza kubaini makosa, mapungufu, na kuelekea katika msimu mpya kuna makosa yanaweza kufanyiwa kazi.